Za nchi sasa, kwa maana yake unaruhusiwa kuendelea. Kwa hiyo ni kiwanja cha pili, lakini tuna nafasi ya kiwanja kingine cha tatu kule kama unavyoona, sababu fence yetu inaenda kule inapakana na zile nyumba, lakini na hapa vile vile kuna kiwanja kingine. Kwa hiyo vyote Kigamboni na Tanga, ukiangalia ile ramani na viwanja vingapi? Viwanja vinne ambavyo vinafanana. Lakini phase 1 itaanza hichi cha kwanza na hichi cha pili ambacho kinatakiwa at least ndani ya miezi 3 vianze kutumika, kulingana na site meeting ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita. Ndani ya miezi 3 aanze kutumika. Lakini majengo hawa wako mbele zaidi ya Dar es Salaam hawa hapa. Yaani haya majengo haya maana yake tukiamua wiki ijayo watu wahamie hapa, wanaweza wakahamia moja kwa moja. Na of course kama alivyosema president, technical director yeye ofisi yake itakuwa iko hapa Tanga. Kwa maana yake mawasiliano mengi yatakuwa yanafanyika, itakuwa kupitia mambo ya system na nini. Unaona? Tutakuwa tunawasiliana, lakini hapa technical director atakuwepo. Na kwa sababu tunaamini Tanga pana utulivu na itakuwa ina base kubwa kwa maana ya training na mambo mengineyo. Hapa tuna kozi za kocha, darasa lile pale, hosteli, mambo yataendelea uwanjani. Kwa at least tutaamini tutazalisha makocha wengi, waamuzi wengi, lakini vile vile hata wenzetu hao wa nchi jirani wanapokuwa tuna mafunzo tunaweza tukawalika, tukaleta kwenye mafunzo na wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu ambacho ni kikubwa sana faida ya nchi, kwa maana ya faida ya ukanda hii ambayo ipo hapa. Tunaamini anajua hapa Tanga ni miongoni mwa maeneo ya kimkakati ya kuzalisha wachezaji, wakati huo wachezaji wengi. Kwa hiyo kama kina Mohamed Salim wakati huo wengi walikuwa wanatokea Tanga. Kwa hiyo tunaamini kituo hichi vile vile kitaweza kusaidia kuzalisha wachezaji wengi vijana. Unaona? Lakini kwenye upande mwingine tulikuwa tunaongea hapa kwamba hata timu hizi ambazo zinacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, yuko mjumbe wa mkutano mkuu wa wanawake. Kuna changamoto kwamba timu ya wanawake labda imeenda kucheza Tanga, maana yake watakuwa wanafikia hapa, tunaangalia tunawakataje. Kwa mfano timu za Premier League unasema sio kwamba timu yako imefikia hapa labda siku 5 siku 6, kwa maana yake inapokuja ule mgao watu wanakata, maana yake timu zinakuwa hazina pressure. Hata kile Dar es Salaam mbali na kukaa timu za taifa za vijana za wanawake, unaona, na tutakuwa tumejenga ile hoteli watakuwa wanakaa mpaka senior, lakini tutatumia kwa maana ya kusaidia hizi timu zetu kwamba inakuja timu kucheza Dar es Salaam, maana yake haina tena pressure kwamba kiwanja sijui ufanyaje, maana yake itaweza kutrain sehemu nzuri, itakaa sehemu nzuri, full board. Ikitoka hapo nenda nacheza mechi, si tunangoja mgao ukiingia kule tunapiga panga letu. Of course itasaidia kwa maana ya maintenance na nini, na hata maana ya viwango vitavyowekwa, sio kwa maana tu sasa ya kuwa faida kubwa, hapana, ni kufanya hivi vitu viweze kujiendesha. Maana kujenga ni kitu kimoja na kuendelea kukitunza ni kitu kingine. Kwa hiyo vyote sisi tumeangalia kwamba tumekuwa proactive, tuangalie ni jinsi gani. Lakini hapa Tanga pana faida kuliko Dar es Salaam kubwa, kwa maana ya kuendelea kutengeneza revenue. Unaona ile eneo la barabara kubwa, kutakuwa kuna plani ya kuweka maduka, kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna sehemu za ATMs ambazo tunaamini mabenki. Ukiangalia ile eneo lote tulifanya utafiti, hauwezi kukuta ATM kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo tutatengeneza, kwa hiyo tunaamini tutaendelea kupata kipato. Lakini vile vile Tanga kuna sehemu ya ukumbi, una mkurugenzi. Tuna Tanga nature yake kwa maana ya watu shughuli na nini. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia tukasema tukiweka ukumbi hapa utasaidia, pamoja na kwamba vyenyewe vitakuwa vinajitegemea kule mlango wake na kama parking, ili isiingiliane, kwa sababu mwisho wa siku tunataka ile eneo leo utulivu kwa ajili ya vijana wetu kufanya training za kisasa. Mimi mkurugenzi naona niongezee kidogo, mengine sasa nikuachie mwenyewe.
Haya, sasa jamani, kama kuna swali, kuna nyongeza, mtu anataka ufafanuzi.
Tulisikia Dar es Salaam mwezi huu wanakabidhi majengo, pengine kwa Tanga.
Tanga iko tayari kuliko Dar es Salaam. Hata